Yes, bwana vipi, ujambo na karibu Off Pitch TV. Mimi naitwa The Voice of Miracles. Kabla sijazungumza chochote, subscribe Off Pitch TV upate mengi ya kimichezo. Maswala yamekuwa mengi sana, watu mmenifuata DM kwenye ile akaunti yangu ya Instagram ya Off Pitch TV, mmeuliza kuhusiana na kile ambacho mmekiona hapo jana, ama picha inatembea kumuhusu mchezaji Kassim Rajan. Je, huyu ni nani? Anatokea wapi? Mbona amevaa jezi ya Simba? Kulikoni? Nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports Club? Kama kawaida, kile ambacho chochote unajiuliza, basi ukiniuliza mimi huwa nakuja kukudondoshea huku YouTube. Na wewe kama umesubscribe YouTube lakini hujanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, ingia Instagram search Off Pitch TV, alafu subscribe, alafu ifollow hiyo akaunti ya Instagram, tuwe tunapata mengi ya kimichezo, kwa sababu kuna mengine huwa na share kule kwenye akaunti yangu ya Instagram. Kwa hiyo dondosha comment huko Instagram ama ni DM, chochote ambacho unajiuliza, mimi nitakuja YouTube kukujibu ama pale pale nitakujibu. Sasa twende sambamba kumjua Kassim Rajan ni nani na nini ambacho kinaendelea katika kikosi cha Simba Sports Club. Imekuwa ni kawaida sakata ambalo linaendelea hivi sasa kuhusiana na wachezaji kubadilishwa uraia baada ya klabu ya Singida Fountain Gate ama Singida Black Stars kwa hivi sasa wao wamefanikiwa kuwabadilisha uraia wachezaji wao watatu na kuwa wa Tanzania. Nao taarifa ambazo zimesambaa ni kwamba Simba nao wamepeleka wachezaji 9 kuwabadilisha uraia. Lakini huyu Kassim Rajan huyu ni Mtanzania kabisa, lakini makuzi yake na malezi yake yalikuwa huko Canada. Kwa hiyo ukiangalia kuna wengine wanaweza akapita sehemu akamuona kwamba ni raia wa Canada, lakini huyu ni Mtanzania, ingawa maisha yake mengi amekulia akiwa nchini Canada. Na yeye ni mchezaji wa Huntingdon Town FC ya huko nchini Uingereza, wale amateur, kwa maana kuna ligi, kuna Premier League, kuna Championship, alafu kuna League 1, League 2, National, alafu kuna amateur. Kwa huyo yupo huko anakiputa katika ligi hiyo Kassim Rajan. Na kubwa zaidi ambacho kimefanyika ni yule scout wa klabu ya Simba ambaye alitambulishwa msimu wa mwaka 2019 2020, alitambulishwa kama scout wa Simba. Alikuwa huko nchini Canada kuangalia vipaji asilia, na jina hili akalipeleka kwa Mohamed Dewji kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaisaidia klabu ya Simba Sports Club. Naye Mohamed Dewji akasema kwamba tuliwahi kuleta wachezaji kutoka huko, kama mnamkumbuka Dejan Jogovic, ile lete mzungu, alifanya vizuri sana. Pia alikuwa mchezaji bora, kwa maana alikuwa mfungaji bora wa ligi ya huko ambapo alikuwa anacheza, lakini alipokuja Simba mambo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo Mohamed Dewji hakutaka kujiriski, hakutaka kujaribu. Kwa hiyo akasema mlete ili afanye trial. Kwa hiyo amekuja katika kikosi cha Simba na hivi sasa anafanya mazoezi na Simba B, kwa maana trial yake anaianzia kule, kwa sababu yeye bado ni bwana mdogo, ana umri wa miaka 22. Kwa hiyo anaanza trial akiwa na Simba B, then baadaye atakuja trial akiwa na Simba A. Kama kocha Fadlu ataridhika naye, basi atakaa naye chini kuweka mkataba na atakuwa mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa mengi mnajiuliza, je, ni nani, katoka wapi, rekodi zake zipo vipi? Sasa twende sambamba kumjua Kassim Rajan ni nani. Lakini kabla sijakujuza rekodi zake, statistics zake, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV, kwa sababu ukisubscribe unapata yale mengi ya kimichezo, hasa zile taarifa ambazo zimejificha. Sisi tupo hapa kuzifichua taarifa zote ambazo zimejificha. Jina lake kamili anaitwa Kassim Rajan, ni raia wa Tanzania, lakini maisha yake ameishi zaidi huko Amerika, katika bara la Amerika, kwa maana katika nchi ya Canada ndio ambapo amekaa zaidi. Ana urefu wa mita 1.72, ana uzito wa kilogramu 60. Amezaliwa Agasti 23 mwaka 2002. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 22. Bado ni bwana mdogo na bado yupo katika ile age ambayo Simba wanawahitaji, kwa sababu Jean Charles Ahoua umri wa miaka 22, lakini pia Joshua Mutale umri wa miaka 22, Christian Leonel Ateba 22 anaenda 23. Kwa hiyo ukiangalia usajili ambao ameufanya Simba unalenga katika umri huu wa miaka 22. Kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Huntingdon Town FC ya huko nchini Uingereza na amedumu hapo kwa misimu miwili, kwa maana huu ungekuwa msimu wake wa tatu. Tangu akiwa na umri wa miaka 20 kwenda 21 alijiunga na timu hiyo ya Huntingdon Town FC ya huko nchini Uingereza, lakini pia maisha yake kama nilivyokujuza awali amedumu sana huko Canada. Sasa akiwa Huntingdon Town FC amecheza michezo 18 kwa huu msimu ambao unamalizika, lakini katika michezo hiyo amefunga magoli 3 na kutoa assist 1. Ana uwezo wa kutumia mguu wa kulia na mguu wa kushoto kwa usahihi kama ilivyo kwa Ousmane Dembele wa klabu ya Paris Saint-Germain na raia wa Ufaransa. Kwa hiyo huyu ndio Kassim Rajan. Lakini kikubwa zaidi, msimu uliomalizika alibahatika kucheza michezo 15 na alifunga magoli 8 na kutoa asisti 5. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani, na ana uwezo wa kucheza katika nafasi ya central attacking midfield kwa maana eneo la namba 10, lakini pia ana uwezo wa kucheza central forward kwa maana mshambuliaji. Msimu uliopita alicheza mechi 15 akifunga hayo magoli 8 na assist 5, alikuwa akicheza katika eneo la center forward. Lakini msimu huu mwalimu amemshusha katika center attacking midfield kwa kwenye eneo la namba 10. Katika michezo 18 akiwa katika eneo la namba 10 amefunga magoli 3 na kutoa assist 1 kwenye ligi ngumu ya Uingereza. Just imagine mchezaji kama huyu bwana mdogo anafanya makubwa akiwa huko Uingereza. Kwa hiyo yupo katika kikosi cha Simba akifanya majaribio na kuona kwa namna gani anaweza akasajiliwa. Kwa hiyo Mohamed Dewji yeye anamsikiliza tu kocha Fadlu, lakini pia uongozi wa Simba, benchi lao zima wanamwangalia mchezaji huyu kwa namna gani anaweza akaweka out ama akawasaidia kuweza kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi. Jina lake Kassim Rajan. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa jina la Kibantu kabisa. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mkijiuliza ni nani, anafanya nini, yupo vipi, yupo hapo kwa ajili ya trial na kama itampendeza mwalimu basi atakuwa mchezaji rasmi wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba bado wanaendelea kujizatiti, wanaendelea kufanya vizuri. Lakini wengine pia mnajiuliza, je, kama atakuwa bora anaweza akasajiliwa kwa kipindi hiki? Hapo sasa nisikilize kwa makini. Sheria ya NBC Premier League inasema kwamba dirisha la usajili likifungwa, basi hakuna mchezaji yote ambaye anaweza akasajiliwa kuja kuitumikia timu husika. Lakini sheria nyingine ni inasema kwamba lazima kwenye kikosi chochote kile kuwe na wachezaji ambao wanatoka timu B, kwa maana wawe wawili wawepo, ima uwatumie ama wakae benchi, lakini kwenye ile squad ya wachezaji 18 inabidi wawepo wachezaji wawili ambao wametoka kwenye akademi yenu husika. Sasa huyu Rajan anapitishwa kama mchezaji wa academy, kwa maana anakuwa mchezaji wa Simba B. Kama atafanya vizuri, kwa maana atahesabika kama mchezaji wa Simba B, na kule hakuna limit ya usajili. Hivyo basi kama itampendeza, pengine labda hata karibia hata kutomalizika kwa msimu, anaweza akasajiliwa kama mchezaji wa Simba B na akawa anafuatia vipengele vile vya mchezaji wa Simba B, kwa maana anaweza asipewe mkataba husika wa mchezaji akawa analipwa posho tu, lakini akahesabika kama mchezaji wa Simba B na akawa anapandishwa, na pengine tukamwona akitumikia ile timu A, wakati huo wakisubiria dirisha la usajili funguliwe, then asajiliwe kama mchezaji husika. Kwa hiyo kuna janja fulani inaweza ikafanyika hapo, na hii ndo maana ya ubaya ubwela. Simba wamedhamiria kufanya ubaya ubwela. Je, nini ambacho kitakuwepo? Tusubirie na tuone, lakini mimi nitakuja hapa Off Pitch TV kukujuza nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyu Kassim Rajan. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Lakini nawakaribisha wale wote ambao wafanya biashara na wanataka kutangaza biashara zao kupitia Off Pitch TV, ni cheki kwa namba ya simu ya 0711 659593. Narudia tena 0711 659593. Nicheke hapo ili utangaze nasi Off Pitch TV. Gharama zetu ni nafuu sana, yani sawa na bure, na biashara yako itatangazika na watu itawafikia kwa haraka zaidi. Mimi ni Voice of Miracles. Bye bye.